Twende kina mama, twende kina mama.
Kwa jina naitwa Omega kutoka Wakung'aa TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kashinde Shigela.
Naitwa Kashinde Shigela.
Kashinde Shigela.
Okay. Leo nadhani kuna ujio wa mkuu wa wilaya hapa Area C Mwime. Ni kweli eh?
Eh.
Pindi utakapokutana na mkuu wa wilaya, una yapi ya kuweza kumwambia?
Yaani mimi wa kuniambia atusaidie tu mikopo, atuwezeshe sisi wanawake wa mgodini.
Ndio.
Tuna changamoto. Tunanunua mizigo mara tuchomwe.
Naitwa Omigai kutoka Wakung'aa TV. Hapa tupo eneo la Area C na hapa leo kuna ujio wa mkuu wa wilaya. Wakina mama hapa wapo wanasubiria hizo mishemishe. Niko nao hapa. Mama, habari yako?
Salama kweli.
Safi. Kwa jina naitwa Omigai kutoka Wakung'aa TV. Unaitwa nani?
Clemencia.
Nani?
Clemencia.
Clemencia. Naona mama una shauku sana kukutana na mkuu wa wilaya siku ya leo.
Eh.
Pindi na furaha kubwa.
Kuozeshwa.
Okay. Pindi utakapokutana na mkuu wa wilaya.
Tunaweza.
Wanawake mnaweza.
Tunaweza.
Sawa. Mama, pindi utakapokutana na mkuu wa wilaya, una yapi ya kumwambia? Hebu nieleze.
Atuwezeshe.
Atuwezeshe. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika mazingira ya hapa mgodini?
Changamoto ni nyingi.
Kama mfano ukienda mgodini unaambiwa wanawake hatuwataki.
Ndio. Nafukuza wanawake.
Wanawake tunaambiwa kwamba maskini hatuwataki, vilema hatuwataki, wategemea tuishije?
Ndio.
Ndio changamoto tunazokutana nazo.
Sasa hizo changamoto
Akatuwezeshe mkuu wa wilaya, labda hizo akatuwezesha hata hela. Wanawake tunawezeshwa na mkuu wa wilaya.
Kama mikopo hivi.
Kama mikopo hivi.
Pindi utakapopewa mkopo kama wa milioni 3 mfano mama yangu, ni kipi ambacho utaweza kukifanyia kuhusu huo mkopo?
Naweza nikafanya biashara.
Kama biashara gani mama yangu?
Biashara yoyote, naweza nikawa nauza kuku. Naweza nikawa nauza nyama ya mbuzi.
Ndio.
Naweza nikafungua duka.
Ndio. Sawa. E bwana, tunazidi kusonga mbele Wakung'aa TV, tupo live hapa Area C, tunamsubiria mkuu wa wilaya.
Mama oye! Kina mama, nadhani siku ya leo ni siku yetu ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu. Ale nchi hii ilianza toka mwaka jana. Kina mama wote wanatambua kwamba tulikuwa na ugeni wa taasisi ya TWIMMI ambayo ilipanga kuja kwetu wanawake kwa ajili ya kutupa vifaa mbalimbali. Sasa zoezi hilo limefika na siku ni leo. Leo ndio siku yetu ambayo tutapata kila tulichokuwa tumeahidiwa. Lakini sambamba na hayo, tukaona si vema kuona jambo hili tunalifanya sisi kama taasisi, lazima tushirikishe ofisi ya serikali ambayo tulimshirikisha mkuu wa wilaya kwa niaba ya Mama Samia, kwa sababu Mama Samia anasema kazi. Kina mama, nchi ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu, migodi ni ya kwetu, leseni za migodi ni za kwetu. Huu ndio miaka yetu, lazima tuongoze, lazima tufanye mambo makubwa ili kina baba wapate kutuheshimu. Nafasi ya mwanamke ni kubwa. Sasa niende moja kwa moja kwenye tukio kwa sababu tuko nje na muda. Kama mnavyojua sisi ni Waswahili, hatuko kama wazungu, tunapanga ratiba. Mkuu wa wilaya tunaomba utusamee, kiongozi wetu, tunapanga ratiba lakini yanatokea mambo mengi ambayo yanakuwa yanakwamisha jambo lisifanikiwe. Lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kumtukuza Mungu tukijua kwamba yuko pamoja nasi. Sasa nataka nifungue shughuli hii kwa maombi. Bahati nzuri mimi kila idara nimekamilika. Naomba tusali. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako.
Wewe ni mwema na utaendelea kuwa mwema siku zote za maisha yetu. Tangu tulipoanza kuandaa zoezi hili la wamama, ulikuwa pamoja nasi, umetupa watu wa kutusaidia, umetufikisha mahali hapa. Tumepeleka taarifa kwa viongozi, lakini hatimaye na wao wamepata kibali cha kuja kuwa nasi. Tunakushukuru Mungu, umetulinda usiku na mvua umeizuia saa hii mpaka tukio letu litakapoisha. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa sababu unaweza. Malaika wako wazingire eneo hili. Eneo hili lina walinzi. Tunaomba na walinzi wa kimbingu waje mahali hapa ili kusitokee shida ya aina yote. Asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu. Amen. Fursa hii, safari hii isielekei Mtwara. Naomba twende Kahama Mwime ili wamama kuna rafiki zangu waweze kufaidika na wenyewe na msaada huu. Ndugu mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa. Ninaanza kuwatambulisha wamama unaowaona mbele hapa ni wamama wapambanaji, wameshika kauli mbiu ya Mama Samia, kazi iendelee. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wangu wa taifa kutoka Dar es Salaam, amefika mahali hapa kwa wito wa kuja kuhakikisha zoezi hili linafanyika akiwepo. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wangu. Naomba mwenyekiti wangu wa TWIMEN usimame, watu wakuone. Kina mama hoi hai. Ninaomba nimtambulishe mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dodoma, dada yangu Eva, asimama wa mama wakuone. Kina mama hoi hai.
Hali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa utukufu kwa kuweza kutufikisha mahali hapa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Palina Ninje, ndio mwenyekiti wa Tanzania Women in Mining and Mineral Industry TWIMI Taifa. Ndugu zangu wanamwima, Mwime, tulikuwa tuje tangu mwaka jana, lakini tukawa tuna ratiba mbalimbali. Kama mnavyojua, wachimbaji wako mikoa mingi Tanzania nzima. Mwenyezi Mungu ametujalia Watanzania kila mkoa una wachimbaji na una madini. Lakini nikasema hapana, mwezi huu Novemba tarehe 11 ni zamu yenu. Vipi? Ndugu zangu, naomba mtusamee kwa sababu tuliwaweka muda mrefu, lakini sio kwa mapenzi yetu, kwa mambo ambayo yalikuwa kinyume cha mapenzi yetu. Lakini leo naamini wakina mama mtafurahi na mtakuwa wawakilishi wema na wazuri kwa wenzenu. Kwa hivi vichache tulivyowaletea, ni vyote hivi kwa juhudi ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyotambua, hapo awali migodi uchimbaji ilikuwa kama wakina baba ndio walitangulia, lakini wakina baba wakasema hawawezi kutuacha wakina mama wetu. Kwa hiyo tuwapigie makofi pia wakina baba. Ndugu zangu wanawake wachimbaji, kutambua uwepo wa Mheshimiwa Rais anavyotusaidia wanawake, wanaume na vijana.
Wamama mliokamilika, oye! Wamama wapambanaji, oye! Wamama wenye mchango kwenye familia zao, oye! Nashukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Nashukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza, anaweza na ataweza kwa vitendo kwamba ameweza. Hakika yote ambayo yamefanyika chini ya serikali ya inayoongozwa na mwanamama mama yetu Samia Suluhu Hassan, wote tumejionea kwa macho, lakini tunaendelea kujionea kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamama. Tumeelewana jamani? Inayoongozwa na mwanamama kama ambavyo nilivyo mimi na nyie wenzangu hapa. Lakini hakika Daktari Samia Suluhu Hassan kama ambavyo ameweza, kama ambavyo anaweza, hakika nataka niwahakikishie kwamba ataendelea kuweza, ataweza. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mama oye! Nashukuru. Awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana kina mama wa Mwime. Shughuli hii isingeweza kufanikiwa hata kama ningefika, kama nyinyi hamjafika kusingekuwa na shughuli. Hata angefika mwenyekiti wa TWIMI ya taifa, kama nyinyi hamjafika kusingekuwa na shughuli. Angekuja mtu kutoka ofisi ya Raimo hapa, ndugu yangu ambaye nimeambatana naye, kama hamjafika nyie kusingekuwa na shughuli. Kwa hiyo hakika shughuli ya leo ni yenu na mmeifanikisha nyie. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Na hii inachangiwa na sababu moja kuu, kwamba kina mama wa Mwime wanajitambua, wanajielewa, wapiganaji, ni wapambanaji kwenye masuala ya maendeleo. Lakini pia niwashukuru sana kina baba ambao na nyie tumeongozana hapa. Natambua wazi dunia ya leo hakika kwenye gurudumu la kumuinua mwanamke kina baba hawako mbali. Ni miongoni mwa watu ambao wako mstari wa mbele wakitambua wazi mchango wa mtoto wa kike, na hasa ukizingatia wao ni kina baba kwa watoto wa kike na wa kiume kwenye majumba yao, na wamejionyesha na wamejitoa kuweza kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu mbalimbali tunafanya kazi ambayo inaonekanika. Lakini nataka nishukuru mama zangu hapa. Ukiwaangalia unaweza ukasema umri umekwenda, lakini wanataka kutuhakikishia kwamba mwanamke ni mpambanaji, haijali umri wala nyakati. Ukija hapa kina mama hawa asubuhi unawakuta, ukija mchana huwa unawakuta, ukija jioni unawakuta. Liko la kuendelea kujifunza, liko la kujifunza. Alafu siri nyingine, mwanamke ukijishughulisha huchoki, ndio? Hauchoki. Unaona akina mama hapa, ukiwauliza umri wao wangesema tu wao wamekaa nyumbani, muonekano kwa tofauti, kwa sababu unapojishughulisha akili inafanya kazi, mwili kazi, damu inazunguka na mambo yanaendelea kwenda. Kwa hiyo tuwapigie makofi mama zetu hapa. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 uongozi wa TWIMI. Alikuja dada yangu Tekla ofisini na kuniambia kwamba kuna hili zoezi siku ya leo, na akaomba sana niweze kushirikiana na nyie, na nikamhakikishia kwamba hakika hakuna kinachoendelea ndani ya wilaya ya Kahama kinachohusu baba zetu, mama zetu na vijana nikashiriki. Kwa hiyo hakika jambo hili ni la, lakini na mimi pia inahusika kwa sababu ya kutaka sana kushirikiana na nyie, kwanza kama upande wa serikali kuweza kuona yale ambayo yanaendelea kufanyika kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pili kuwashukuru kwa kutambua kwamba mazingira ya kazi lazima yawe salama. Leo kuna utaratibu hapa wa ugawaji wa vifaa vya kuja kuweka safety au kuweka usalama zaidi kwenye shughuli zenu za kazi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, kwa sababu mbali ya kwamba wanawake tunapambana, lakini lazima mazingira ambayo tunapambania yawe ni mazingira salama. Tuepuke majeraha, tuepuke ajali mbalimbali za hapa na pale, na hasa ukizingatia, nikiangalia nyuso hizi hapa ni za warembo, kina mama ni wazuri, nyuso zina furaha na bashasha. Sasa mambo ya kuanza kuanguka anguka na kupata mikato mikato usoni hapana, si ndio? Tusingependa mpate changamoto ya aina yoyote. Lakini nikupongeze sana mwenyekiti wa TWIME Taifa na msafara wako wote ambao mmeongozana kwa namna ya kipekee kwa kuona iko haja ya kuendelea kuwatumikia kina mama ambao wako kwenye sekta ya madini na hususan kwenye swala zima la ugawaji wa vifaa ambavyo vinaenda kufanya shughuli zao za uchimbaji kuwa salama zaidi. Mbali ya hapo, naomba nizungumzie swala la changamoto ambazo zimeainishwa kwenye risala ambayo imesomwa hapa. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya maji safi. Tunatumia visima ambavyo inapelekea watu wengi kuumwa magonjwa mbalimbali ya maambukizi.
Na magonjwa ya tumbo, lakini pia hii inaenda kupunguza nguvu kazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili natambua wazi kwamba mnafahamu kwamba KUWASA sasa hivi wako kwenye uboreshaji wa miradi ya maji. Hakika Mwime kulikuwa kuna changamoto, lakini sasa hivi kama ilivyokuwa barabara, na nadhani mnatambua wazi kwamba barabara inayokuja mgodini hapa iko kwenye miradi ya miji 28 ambayo imetangulia ya miradi ya TACTIC au Benki ya Dunia. Nadhani taarifa hiyo mnayo, na wameshaanza kufanya, mkandarasi yupo ameanza kwa awamu, wako Nzongomela kule Dodoma, lakini na baadhi ya maeneo mbalimbali, na barabara yenu hii inaenda kufikiwa. Lakini sio hivyo tu, wakati tunaendelea kusubiri utekelezaji huo, halmashauri yetu ya manispaa ya Kahama tumetoa milioni 30 kwa kila kata. Tuna kata 20, tumetoa milioni 30 kutoka kwenye mapato yetu ya ndani, kwa sababu Kahama tunasema kwamba wakati tunasubiri bajeti kuu na wadau mbalimbali, tuanze sisi wenyewe. Kwa hiyo tayari tumeshatoa milioni 30 na ziko kwa watendaji wa kata kwa ajili ya kuanza maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kutokana na gharama ya maji pamoja na barabara, milioni 30 hii kwa ukarabati wa barabara zetu hautafikia kiwango ambacho tunakitaka. Na tunatambua wazi mradi mkubwa ambao unakuja kufanyika hapa wa miradi ya miji 28, barabara hii inaenda kuwa kwenye kiwango cha lami. Kwa hiyo barabara yenu inaenda kuwa kwenye kiwango cha lami, lakini pia na taa za barabarani. Tunatambua wazi kwamba eneo la Mwime ni eneo lisilolala. Mimi napitaga hapa mchana na usiku na pamoja na kamati ya usalama. Ukiingia usiku hapa ni kama umefika Kahama tofauti kabisa. Watu wako kazini, hakuna kulala. Ni lazima sasa, kwa sababu mna wito huo na mnawiwa kufanya kazi masaa 24, tuwaekee mazingira rafiki ambayo mida mtafanya kazi mchana kama vile ni usiku. Taa ziwepo za kutosha, barabara iwepo ya lami, ili wale ambao wanaendelea kufanya kazi baada ya yale masaa ya mchana mazingira yawe rafiki. Kwa sababu tunatambua wazi kwamba giza sio rafiki. Giza katika maeneo yoyote sio rafiki. Giza katika eneo lolote la kazi sio rafiki. Kwa hiyo ili kupunguza changamoto hizi, tunaendelea kuboresha miundombinu ili muweze kufanya kazi kama ambavyo mnataka. Tumeanza kwenye stendi ya CDT, nilienda nikafanya ziara na nikaongea na wale ambao wako mule ndani, wakazungumzia mazingira, na kweli sasa hivi stendi ya CDT inafanya kazi masaa 24 na tumeweka ulinzi pale kuhakikisha kwamba watu wanaingia na kutoka muda wowote. Haiwezekani mabasi ya mkoa kwa mkoa yafanye kazi masaa 24 alafu mtu akifika kwenye kituo chetu cha basi kikuu cha pale Kahama akwame. Kama kuna mabasi ambayo yanaingia ndani na nje ya wilaya yetu masaa 24, ni lazima usafiri wa ndani ya wilaya na wao pia waweze kuoperate masaa 24 kwa yale magari ambayo yenyewe yatataka. Sio lazima, ni hiari. Kwa hiyo wako watu ambao wanaendelea kufanya mizunguko ya usafirishaji mida hiyo, kwa sababu stendi ile inafanya kazi kwa masaa 24 na tumeipatia ulinzi. Kwa hiyo kuna askari ambayo yuko masaa 24, nikiwa na maana kwamba wanapokezana, sio kwamba anaingia asubuhi mpaka kesho asubuhi, hapana. Kuna askari, kuna uwakilishi wa jeshi la polisi kwa masaa 24. Kwa hiyo hili la maji, ndugu zanguni, naomba niwahakikishie kwamba tunaenda kulimaliza kabisa. Muwe na amani, mazingira rafiki ya ufanyaji wa kazi katika eneo hili la mgodi wa Mwime ndilo ambalo tunalifanya, na tusingependa kuona changamoto yoyote. Kuna swala la mitaji. Swala la mitaji. Sasa hili nataka nizungumzie katika sura mbili. Kwanza, tunatambua wazi ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja jamani? Sote tunatambua wazi ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, anatupenda wanawake. Uongo kweli? Anatupenda kiasi, sote tuna ratiba. Uongo kweli?
Kila mtu anataka akapambane ili mkono uje kinywani. Kwa hiyo hata mimi nisingependa kuwaeka. Natambua wazi mna shughuli zenu na nyie ni kina mama wapambanaji. Naomba sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa niende kwenye zoezi la ugawaji wa hivi vifaa, alafu baada ya hapo kama kuna ratiba itakayoendelea itaendelea. Lakini leo hii nina ratiba ya kwenda kuainisha na kuonyesha miradi ambayo imetekelezwa chini ya kipindi hiki cha miaka 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi ni mingi sana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Naomba sasa niendelee na ratiba hii ya ugawaji. Alafu natambua CRDB wapo, naamini baada ya hapo na wao watapata fursa ya kuendelea na ratiba yako ambayo watayasema, yako ambayo wamekuja nayo, na mimi mtaniruhusu niweze kukimbia. Asanteni sana.